Kuna vitu kama vinne vile vinavyosababisha mfungo wako uwe wenye matokeo. Tukasema kuna vitu kama viko vingi tu, lakini unaweza ukavifanya vikawa vitatu, ukaviunganisha vinne vikawa viwili, lakini jambo moja tukasema hivi, mfungo wenye mafanikio lazima uwe mfungo wa kujikana. Kujikana maana yake kujikana, mfungo maana yake ni kuacha chakula. Kuacha chakula huwezi ukakiacha kama hujajikana. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata mimi na anifuate na ajikane, ajitwike msalaba. Kwa hiyo kujikataa chakula hiki, mdomo nataka, mate yamejaa mdomoni, harufu hiyo, rafiki zako amekujaribu, amekuingiza na kupatia ofa, lakini unaamua kukikataa kile chakula. Mfungo wa namna hiyo lazima uwe na mafanikio. Lakini tukaona kwamba sio kukataa chakula. Leo watu wanaacha kula lakini hawana matokeo mazuri, kwa sababu kujikana si kuacha kula chakula tu. Pia kama wewe ni mtu unayeweza kipindi cha kufunga na kuomba, punguza shughuli zinazopunguzika. Haimaanishi tuache kwenda kazini. Kuna shughuli zisizo za muhimu, punguza, zingine ni za kwako mwenyewe. Lakini kujikana, tukaona kwamba wakati wa kujikana, jitahidi ikatae simu yako, uikane simu yako, mwambie simu, ninamtafuta Mungu wangu kwa siku hizi tatu. Kwa hiyo nakwambia sasa nina bando lakini sitaingia humo sasa kwa muda kadhaa, ninataka niwe na wakati na Mungu wangu. Leo ni miongoni mwa uraibu, sijui naita uraibu. Uraibu ni kitu ambacho kimesha kuwa chronic, yani huwezi kwa kiacha. Leo simu ni uraibu. Mtu yuko tayari ashinde bila kula, lakini asikae saa moja bila simu. Sisilaumu simu. Simu imeturahisishia mambo mengi, lakini simu imetuharibu kwa mambo mengi. Humo kwenye simu kuna vitu vingi vya ajabu, lakini mimi kwa taarifa yako, kuna vitu vingi nimevifaidi ndani ya simu. Inategemea ufahamu wako na akili yako ikoje. Tukaona jambo la pili, vitu vitakavyosababisha kuwa na mfungo wenye matokeo makubwa ni kujinyenyekeza. Tuliangalia kujinyenyekeza maana yake nini? Kujinyenyekeza, baadhi ya makabila wametufundisha kujinyenyekeza kwa nje. Sisemi ni kubaya na wala siingilii. Mungu akubariki, kwa sababu kilichoko nje kinaweza yumkini cha ndani kinaweza kuwa vile vile. Lakini neno kujinyenyekeza ambalo tulisema uwe tayari kurekebishwa na Mungu. Akikwambia kitu acha. Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha yetu huwa ni kiongozi. Utaanza kuona kuna baadhi ya vitu anakuzuia. Hilo sio somo letu leo. Unaweza ukawa umeenda wakati mwingine kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako, kwenye huduma zako. Roho Mtakatifu hana mipaka. Roho Mtakatifu anawatumia kwenye madhabahu watumishi wa Mungu. Na Roho Mtakatifu anawatumia wafanyabiashara kwenye biashara zao. Roho Mtakatifu anawatumia wakulima kwenye kilimo chao. Roho Mtakatifu anawatumia wapiga vyombo katika vyombo vyao. Kuna maeneo tu ambayo upana ambao Bwana anauweka. Ndio maana mtu mwenye Roho Mtakatifu ana kitu cha zaidi. Ni mkulima wa zaidi ya wakulima wengine, kwa sababu wakati mwingine wenzake wanapokwenda kupanda, unakuta Bwana anamwambia usipande, sio wakati wake. Wakati mmezoea zao hili, unakuta wao amekuzuia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni kujinyenyekesha ni kukubali kile ambacho Mungu anakuambia. Na bahati mbaya Mungu anaongea kwa vitu, ana aina nyingi za kuongea. Inatakiwa uwe makini na mnyenyekevu anajua.
Mimi nilipokuwa tumeanza kazi ya Mungu pale Sawili kwa mara ya kwanza, nilitembelewa na, yani nilikuwa ni miongoni mwa watu pale, tunaishi makambini. Kulikuwa kuna meneja wa mradi wa misitu, namkumbuka sana, alikuwa Mr. Mtui. Siku nikawa yeye ni mtu sio muongeaji sana, watendaji wazuri si waongeaji sana, na waongeaji sana si watendaji wazuri. Lakini watendaji wazuri, waongeaji sana tunafaidika nao. Wanaongea afu unachukua kile unakitendea kazi. Kwa hiyo tukakutana naye, tulivyokutana naye akanisalimia. Alikuwa na neno, habari gani bwana? Kila kitu bwana, kila na neno hilo. Nikasema nzuri bwana. Akasema wewe unaitwa nani bwana? Nikasema mimi naitwa mchungaji Mwenda. Ah, wewe ndio mchungaji Mwenda. Wewe ndio mchungaji wa fulani. Akamtaja meneja wa kiwanda pale, alikuwa na sali pale, alikuwa mzee wangu. Nikasema ndio. Akaenda moja kwa moja akasema nenda katafute shamba ekari 20. Wapi? Matanana. Ukishatafuta zile shamba ekari 20, mimi nitakupa miche ya kupanda. Halafu akaniambia ukianza niko tayari kukupatia hata wanaofanya kazi kwenye mradi wa misitu wakakupandia shamba lako. Unyenyekevu. Si unaniona mimi mnyenyekevu? Lakini hapo sikuwa mnyenyekevu. Kwanza anayeniambia hajaokoka. Anayeniambia hasali kwangu. Halafu ananiambia mambo ya dunia. Mimi nifikia ataniambia mambo ya wapi? Ya mbinguni. Lakini lile alivyokuwa anaongea nilianza kuwa na maswali, kwa nini mimi aniambie? Kwa nini nikatafute shamba? Kwa nini? Kwa nini? Matokeo yake nikaanzisha kuorodhesha changamoto za miti. Kuna moto, kuna fire line kila mwaka. Mwaka wa kwanza ukapita, wa pili akanirejea. Vipi bwana? Baada ya mwaka tatu hakuongea na mimi tena. Miaka mingi imepita, nikawa kwenye maombi ya kufunga na kuomba tu. Mungu nibariki. Wewe umesema utatubariki mara 100 kwenye dunia hii na kisha ufalme wa Mungu. Nikaambiwa, naambia nilishakubariki. Tayari yule mtu nimleta kwako. Unyenyekevu si kuonyesha kupita pembeni ya mtu. Ni sehemu ya unyenyekevu. Lakini unyenyekevu ni kutenda kile ambacho Mungu anakuambia. Ilikuwa mimi ni kazi yangu ni muhoji Mungu. Umenileteaje mtu huyu? Kabla mimi sijamhubiri injili kanihubiri uchumi. Angeliniambia nimemtuma kwako, angeniambia nenda. Leo singekuwa hapa nilipo. Ekari 20 ningekisha kuwa nimeshavuna, nimevuna, nikapanda, nikavuna, nimepanda. Maana ni miaka 30 iliyopita, mama nami analikumbuka. Kwa hiyo kuna umasikini mwingine ni kwa sababu si wanyenyekevu. Bwana anasema na wewe unamgomea. Kinyume cha unyenyekevu si kiburi. Nikimwambia njoo mtoto njoo, hapo akifanya hivi maana yake nini? Nikimwambia Amos njoo, hapo ananiwekea hivi. Nikimwambia Amos njoo akaja, ndio inaitwa unyenyekevu. Na kutangazia, ili uwe na maombi ya mafanikio lazima uwe mnyenyekevu. Lazima umkubali Mungu anapokuonya. Lazima umkubali Mungu anapokufariji. Lazima umkubali Mungu anapokuambia acha tabia hii. Lazima umkubali Mungu kwamba acha vitu vya namna hii. Kuna wakati mwingine Mungu huweka ndani yetu kama kukosa amani. Uko mahali umekosa amani. Yote hayo ukiona umekosa amani, uliza kwa nini nimekosa amani. Ni kiashiria, nayo ni lugha ya Mungu. Anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Tunaiendea miezi 6 mbele yetu yenye ustawi uliopitiliza wa kiroho, wa kimwili, na Bwana anakwenda kukagua hata yale magonjwa ambayo tayari wanakutazamia wakati wowote, na alama imeshaonyesha hufikishi miezi 5. Bwana anakwenda kukuondoa, kuyaondoa, maana yeye anasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Wameshaanza kukuuliza, vipi Bwana Mwandu, mzima? Ah, mimi mzima. Mzima kweli? Wewe endelea kusema mimi ni mzima. Mzima kweli, usiku nalala wewe? Tayari wanajaribu kupeleleza, huyu anajua tayari hulalagi usiku. Lakini hata kama kuna vitu vimeshafanyika, Bwana anakwenda kuweka kiu ya kumtafuta Mungu. Na tukishaanza kumtafuta Mungu, Mungu anakwenda kufanya mambo yaliyopitiliza. Watumishi wa Mungu, tukawa tumeangalia kitu cha tatu kuona kwamba vitu vinavyoleta kujinyenyekeza, lakini tukaona Mungu anaangalia jinsi tunavyomtegemea. Sasa muda wetu si rafiki, tuende kwenye eneo la pili ambalo ni saa hii, kusudi la kufunga na kuomba.